Ningetaka kuomba msamaha kwa niaba ya wanasiasa wote ambao labda kwa matendo, mazungumzo walitatiza kwa njia moja ama ingine shughuli hii ambayo tumekuwa nayo katika muda wa kama wiki moja sasa. Viongozi wa upande wa serikali ama viongozi wa upande wa upinzani ambao labda kwa matamshi yao, kwa matendo yao wamezusha hadhi ya hafla ya Mheshimiwa Kiaraho. Kwa niaba yao naomba msamaha. I want to apologize on behalf of the political leadership of our country for anything that any of us may have done that has hurt the family, that has hurt the people of Ol Kalou and the friends of David Kiaraho who are mourning him. And I take responsibility on behalf of the political class and apologize. And for those who come from outside Mount Kenya region, I want you to know that it is not in our culture to misbehave during funerals and private events. It is not in our culture. Sio desturi na sio mila ya Mugikuyu, Muembu, Mumeru kuleta maneno ambayo yanakosa heshima katika mambo ya mazishi, harusi na mambo ambayo ni ya familia na kibinafsi. Sisi watu ya eneo hili la Mlima Kenya, nikiongea nikiwa mmoja wa watu ambao wametoka sehemu hii, tunajua na tunafuata ule utaratibu umewekwa katika Biblia na katika mila zetu ya kwamba tuko na majira ya kila kitu. Kuna majira ya siasa na kuna majira ambayo hayahitaji siasa. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni, kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kuvuna. So on behalf of all of us, the political class of all ranks, whether sitting leaders, former leaders, or even future leaders, those who may have done anything that has lowered the dignity of any of the events we have had, I take responsibility as somebody from this area. I apologize to the family. I apologize to the people of Ol Kalou. I apologize to the friends of David Kiaraho, and also for those who don't come from the Mount Kenya region. I want to apologize and say this is not our culture, and we take responsibility and say sorry for what happened 2 days ago. Andũ aitũ, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo?